Mpaka sasa vita bado vinaendelea. Unaweza ukawa unajiuliza kwa nini mpaka sasa hivi bado vita vinaendelea. Vita vya Ukraine na Urusi tumeona vilipofika. Bado hali, yani bado watu yani bumper to bumper, bumper to bumper mpaka sasa. Urusi na Ukraine. Ukraine bado bado haamini. Ukraine bado haamini kabisa kama majimbo yake haya manne yamekwenda na maji. Ukraine haamini kabisa hilo. Na kuamini ni kuamini, kuamini nini? Kuamini ni kuamini hivyo hivyo. Lakini Ukraine mpaka sasa bado haamini kama majimbo yake haya manne yameenda katika mazingira hayo. Sasa je, Ukraine atapigana milele? Je, Ukraine ataunda makundi? Aunde naye makundi kama ilivyo kwa upande wa Mashariki ya Kati. Kuna Hezbollah kule, kuna Houthi kule. Kuna Hezbollah, kuna Houthi, kuna Hamas, Al-Nusra Front, kuna Islamic Jihad. Wako wengi makundi. Je, nchini Ukraine mpaka sasa majimbo manne yameshapotea ndani ya mwaka huu mmoja. Vita ni washirika. Huwezi kuingia vitani kama huna washirika. Unapotaka kuingia vitani lazima uwe na watu wa kusupport. Ndicho ambacho kinaendelea Mashariki ya Kati, ndicho ambacho kinaendelea ulimwenguni. Huwezi kuingia vitani bila kuwa na washirika wa kukusaidia wewe. Sasa angalia Ukraine mpaka sasa Zaporizhia imeenda hiyo. Kuirudisha ni shughuli pevu. Kuirudisha ni kipengele, yani kuirudisha Zaporizhia ni mchakato. Donbas yote, Luhansk People's Republic, Donetsk People's Republic. Majimbo mawili yameenda yale tayari mpaka sasa hivi. Yaani kama utani ameshaenda yale majimbo mawili. Hali ni mbaya. Lakini ukiangalia Ukraine bado anaamini kwamba ipo siku yangu na mimi. Yaani maskini jeuri, yaani Ukraine anaamini kwamba ipo siku yake atakuja kurudisha majimbo haya manne. Lini sasa? Kivipi? Yaani namna gani Ukraine atawezaje? Lakini majimbo yameenda haya manne. Hivi tunavyozungumza ni kwamba bado vita vinaendelea nchini Urusi. Urusi na Ukraine. Bado hakuna dalili ya amani. Hakuna dalili ya kukaa meza moja. Urusi anakuambia niko tayari kuingia mezani tuzungumze tuamalize. Lakini Urusi hayupo tayari kuachia majimbo manne. Maana shida inapokuja hapa. Ukraine yuko tayari kuingia mezani wayazungumze. Wazungumze kiutu uzima, ni wazungumze kikubwa zaidi. Lakini Ukraine anasema kwamba ili waingie mezani inabidi Urusi arudishe majimbo haya manne. Ukraine ili Urusi arudishe majimbo haya manne ndio amani itakuwepo kati ya Ukraine na Urusi. Ukraine anataka majimbo manne, Urusi hayuko tayari kuiachia majimbo manne. Ni kimbembe ngulumbembe ndama jali mwenda. Yaani mpekeche mpekeche, dawa ya moto ni moto, kwa mambo ni mukide mukide. Hali ni tete, wameamua kumalizana. Sasa ukija Mashariki ya Kati vivyo hivyo. Lakini mgogoro wa Urusi na Ukraine una miaka umeanza 2014. Lakini vuta chokochoko imepanda imeshuka, vuta nikuvute, pachika vibaraka, toa vibaraka kuanzia mwaka miaka 2000 mpaka mwaka 2014 Urusi akaanza, akajaribu kidogo Urusi. Ngoja akaonja kidogo akamega Crimea 2014. Mpaka sasa tunazungumza watu zaidi ya milioni 1 wamepoteza maisha, wengine vilema wa maisha. Urusi vita dhidi ya watu wa magharibi, Zepad. Marekani amejitahidi sana kupeleka misaada sana, lakini imeshindikana. Marekani taifa kubwa lenye nguvu duniani amejitahidi sana kumwekea vikwazo Urusi, kumwekea vikwazo vingi, lakini imeshindikana. Mpaka sasa watoto wa maskini nchini Ukraine wanapambana wakiamini ya kwamba ipo siku yao, kuna siku inakuja watakomboa majimbo yao yote manne, yatakuwa sehemu ya Ukraine kama ilivyokuwa zamani. Lakini bado Urusi taifa kubwa la pili, Urusi taifa la pili kwa ubora Wa kijeshi duniani. Ukraine kabla hajaingia vitani kwa taifa la 32 kwa ubora kijeshi duniani, taifa la 32 linapigana na taifa la pili kwa ubora wa kijeshi duniani. Kimbembe ngulu mbembe, yani ndama jali mwenda. Mambo magumu. Vita sio maneno maneno, vita ni vitendo, ni washirika. Vita ni lazima na washirika na uchumi pia. Sasa unaingia hata uchumi hauna. Adolf Alois Hitler, Adolf Alois Hitler alipigana miaka 6, miaka hii 6, miaka 6 Adolf Hitler yuko vitani. Mataifa zaidi ya 32 walimchangia mtu huyu mmoja, Adolf Hitler, miaka 6 yuko vitani. Kwa sababu gani aliweza miaka 6? Alikuwa na uchumi Adolf Hitler, jeshi Adolf Hitler, intelijensia kubwa alikuwa nayo Adolf Hitler. Lakini pia vile vile alikuwa na washirika wachache. Italy alikuwa pale, Japan alikuwa pale. Italy, Japan, watu hawa watatu. Mataifa 32 yaliingia vitani, vita vya pili vya dunia. Lengo ni hili moja, kumuondoa Adolf Hitler miaka 6. Kwa nini Adolf Hitler aliwezaje kupigana miaka 6? Kwa sababu ya nini? Uchumi, jeshi, washirika, intelijensia. Sasa unaingia vitani, huna washirika wa uhakika. Una washirika ambao wanang'ata, wanapuliza, wanang'ata, wanapuliza, utapigwa tu. Kipigo cha mbwa. Kipigo cha mbwa. Sasa ukiangalia upande wa Urusi vivyo hivyo. Ameshinda vita pale Ukraine. Bado Ukraine inaendelea, Ukraine anajaribu, Ukraine anajaribu, lakini Urusi bado ameka ngita. Ameka ulinzi, yani ile safu ya mbele ya Urusi sio ya kawaida. Kupigana na Urusi, kuingia Urusi na Urusi vitani ni kujitoa kafara. Ukraine bado anahangaika. Mashariki ya Kati. Mashariki ya Kati. Tangu 1948 mpaka leo hii Israeli kwa gharama kubwa, kwa jasho kubwa, songo mbingo, shughuli, Israeli anaishi pale kwa shida. Ingekuwa Israeli taifa dogo, watu wasema oh, Israeli isingekuwa Marekani. Isingekuwa Marekani, Israeli asingetoboa. Tunafahamu ndio asingetoboa. Angetoboaje peke yake? Hompoki wewe, tunasema hivi Israeli ni Marekani tu, asingetoboa. Tunafahamu kwamba Israeli asingetoboa bila Marekani, tunafahamu angetoboaje sasa? Kwamba leo hii Israeli anatoboa kwa sababu yupo na Marekani, vita ni washirika. Sasa ukiangalia kinachoendelea sasa hivi Mashariki ya Kati, Palestina ndo huyo, Hezbollah wako kule, Wahouthi wako huku, Hamas ndo hao wako ndani ya vita, lakini hawana washirika wanaoeleweka. Ndio maana inakuwa ngumu. Ndio maana Palestina ameshindwa hata kuchukua hatua mbili za ardhi. Ameshindwa. Ameshindwa Palestina hata kuchukua hatua mbili ya ardhi yake aliyoipoteza, ameshindwa kabisa. Kwa sababu gani? Washirika hana. Kwa ni amani, amani kama mbinguni. Lakini amani hiyo Mashariki ya Kati hakuna. Amani hiyo hapa duniani hakuna. Amani hiyo iko mbinguni tu, hapa duniani hakuna. Tumeona Urusi kapeleka misaada pale. Maana mwanzo tulisikia mwanzoni kelele nyingi sana. Iran, Misri, Lebanon, Katari, Saudi Arabia na mataifa mengine mengi walimuonya sana Israeli kwamba Israeli, yani walimuonya Israeli sana, Israeli walimuonya Israeli usio kajaribu. Israeli aliambiwa hivi asije akajaribu kuingia pale Gaza, asije akajaribu kabisa, vitaibuka vita, watamvamia Waarabu. Irani kabisa namuonya, chonde chonde Myahudi, usije ukaingia hapo, tutakumalizia pale pale.
Watu wakamuonya, tukajua labda huenda Israel akiingia pale Gaza, huenda angepigwa kama, yani angepigwa angebaki kama chapati. Imekuwa tofauti. Myahudi kaingia ardhini, amefika paka kwenye mji mkuu wa Gaza, anasonga mbele, hakuna cha Irani, cha Saudi Arabia, sijui Yemen, hakuna nchi hata moja ya Kiarabu ambayo imeingilia kati kwenda kumsaidia Mpalestina, kuwasaidia Hamas, hakuna. Lakini mwanzo tuambia kwamba wangeingia vitani. Vita sio maneno, vita sio maneno, ni habari nyingine kabisa. Lengo la Myahudi ni nini? Lengo la Myahudi ni nini? Lengo la Myahudi pale hawezi kuondoka, kwa sababu pale wanasema ni ardhi ya mababu kulingana na Biblia, ni ardhi yao ile, pale ni nyumbani kwao. Yaani Mwisraeli anasema pale amefika, pale ni nyumbani kwao, hawezi kuondoka. Mtawaua, hawezi kuondoka, pale ni nyumbani kwao. Kwa hiyo lengo la Myahudi ni nini? Mtu yoyote ambaye ataingiza mguu wake pale, ataingiza mkono wake pale, ni halali yao. Wayahudi hao wanajihami, wanaboresha jeshi lao kila siku, mifumo ya ulinzi kila siku, wanajitahidi kila siku, wanajihami sababu wanajua wamezungukwa na wanyankela. Myahudi anajua kazungukwa na wahuni pembeni, maadui zake wengi hivi, ndio maana anajihami. Lakini Mpalestina, Hamas je, yuko tayari kuondoka? Hamas yuko tayari kuondoka? Palestina yuko tayari kuondoka? Tunafahamu Wapalestina zaidi ya milioni 7 wamekimbia ile nchi. Wapalestina milioni 7 wamekimbia ile nchi, tunafahamu, na hawana mpango wa kurudi tena, milioni 7. Sasa je, Israel hawezi kuondoka pale? Piga ua garagaza, Myahudi pale haondoki. Haya, je, Mpalestina yeye yuko tayari kuondoka kwenye ardhi yake? Mpalestina naye anaamini pale ni nyumbani kwake, naye pale hawezi kuondoka. Hawezi kuondoka mtu pale. Pale haondoki mtu. Kwa Hamas ambao wanawakilisha watu wa Gaza, wanawakilisha Wapalestina kwa ujumla, wamesema pale wao waondoki. Watapambana mwanzo mwisho, watapambana mpaka kieleweke, lakini wamesema pale Hamas hawaondoki. Kwanza moja, Jerusalem, kwenye msikiti ule wa Al-Aqsa, Jerusalem pale ni moja ya sehemu takatifu, lakini pia Waislamu wanaamini pale Jerusalem pale pia pale ni sehemu takatifu yao pia, lakini pia wanaamini pale Wapalestina pale Gaza pale ni kwao pale Gaza, hawana mpango wa kuondoka, watafia pale. Sasa hii misimamo miwili, Myahudi na misimamo yake, Palestina na misimamo yao, au Hamas na misimamo yao. Kwa ni vita vitapigwa na vitaendelea kupigwa. Yaani watamalizana pale mpaka wapate akili, yani mpaka akili wapate, au mpaka mmoja hapo afutwe kabisa. So lengo lao kubwa ni kwamba Wapalestina ama Hamas wanataka kuwafuta Waisraeli. Ndio lengo lao kubwa. Lakini lengo kubwa pia la Wayahudi ni kuwafuta Wapalestina, ndio lengo kubwa. Kwa wanafutana. Kwa hiyo ngoma itaenda mpaka mmoja afutwe kabisa. Mpaka nini? Hii ni survival for the fittest. Only the strong will survive, the weak will never survive. Survival for the fittest. Only the strong will survive, the weak will never survive. Mwenye nguvu ndo atakayeishi. Sasa ndicho ambacho kina Mashariki ya Kati. Hawajaanza leo. Miaka na mikaka sasa hivi wanamalizana. Miaka na mikaka wanamalizana. Hawajaanza leo. Umoja wa Kimataifa umeshindwa. Umoja wa Ulaya umeshindwa. Marekani ameshindwa. Urusi ameshindwa.
China ameshindwa. Nani anaweza? Nani anaweza kwenda kumaliza ule mgogoro? Nani anaweza? Hakuna mpaka sasa. Kwa maana wameamua sawa, ndio sababu hamna mtu mwenye nguvu duniani anaweza kuwashawishi. Na Israel hawamsikilizi mtu. Israel wamesema hawamsikilizi mtu. Hakuna mtu duniani mwenye uwezo wa kuwapangia Wayahudi cha kufanya. Hakuna. Kwa hali inakuwa ni tetele. Mambo ni magumu. Mambo ni magumu. Mambo ni ya moto. Na dawa ya moto ni moto. Kwamba mambo ni mpekeche mpekeche. Basi asanteni sana wanaukuu wa Mwafrika, asante sana baba wa kivita na historia ya dunia.